Kiongozi wa familia hiyo Sefu Ali Sefu, ambaye ni mjomba wa marehemu, ameiambia kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kaskazini Pemba kuwa vitendo hivyo amekuwa akivikemea, kwani hajui mchanga huo wanakwenda kuutumia kwa shughuli gani.
Wale watu walioondoka kwa sababu ule mchanga walisema una harufu. Na baadhi ya watu wengine hapa kuja akaunuka ule mchanga akasema si mafuta mazuri, wengine wasema nuka miski. Sasa mimi huwauliza vipi, wanukia kweli? Wasema wanukia kweli. Lakini huo mchanga wakishaunuka, kwa sababu wengine huwaondoka nao, lakini wakishawaambia wacheni hapa hapo mchanga, usiuchukue mkwenda ukafanyia mambo ushirikina. Hicho kitu cha wanaambia tena huwa na wankali time nyingine.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Kaskazini Pemba, Bisalama Mbaruku Hatibu, amewataka wananchi wanaokwenda kuzuru kaburi hilo kuacha tabia ya kuchukua mchanga, bali wafanye shughuli za kumwombea dua na si vinginevyo.
Unakuwa unazuia, endelea kuwazuia, kwa sababu binadamu hatuwezi kumpata ukomo wake. Hatujafahamu huu mchanga wanauchukua kwa ajili gani, na hawa watu ambao wanauchukua huu mchanga wanakwenda kuufanyia nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi wenyewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimesema kwamba nilitolee tamko hili kuhakikisha kwamba waje hapa kama wanavyokuja, kama watakuja gari mbili kama wanavyosema, wakija gari tatu, wakija gari nne, waje.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, Juma Sadi Hamisi, ameahidi kumchukulia hatua mwananchi ambaye atabainika kuhusika na kitendo hicho, huku Shehe Omar Ahmadi naye amewataka wananchi kujiepusha na tabia hiyo.
Watu wanaokuja kuja kumwombea dua anachukua mchanga, si jambo zuri sana, kwa sababu ni katika mambo ambayo hayapendezi. Hasa ni vyema hapa kama watu kuruhusiwa kusoma dua ni jambo la kawaida, lakini mtu akichukua mchanga, tukipata taarifa hizo itakuwa nakosea, si vyema. Kwa hiyo sisi kwa ujumla kwamba mtu yote atakayefanya hivyo ni mkosa.
Tunajua kwamba Maalim tunampenda sana, lakini kitendo cha kuchukua mchanga ukaenda hatujui nini unaenda kufanyia. Sasa wengine wanaweza kuuchukua kwa nia mbaya. Sasa mahaba yakipindukia, hata yeye kheri zake tutazifanya kwamba aonekane kwamba hakufanya jambo kubwa. Naomba mchanga tuuache.
Masanja Mabula.